Vision 2030.
Changamoto katika kata ya Mwakitolyo ni kuhusiana na mpaka wa Shinyanga pamoja na Geita kwenye kata ya Mwakitolyo. Mpaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Eneo linalochimbwa madini ni la Shinyanga DC. Nendeni mkawaulize wananchi, hata uandikishwaji wa sensa wameandikishwa wapi? Sasa kama wako Shinyanga, kuna sababu gani ya kusema kuna haja ya kuna mgogoro pale?
Angalia kitongoji husika kile mama, wale watu wake wote wako Shinyanga, hawako Isonda. Ofisi ya madini ina ramani ya nchi nzima inapoonesha yenyewe, wala haijawahi kutangaza mgogoro, na ilishawahi kusema ni nani ambaye ameutangaza mgogoro nje ya taratibu za kiserikali.
Halmashauri ya wilaya ya Shinyanga na halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale zipo kisheria na zote ziko zina GN. Kwa mujibu wa GN, inaonekana swala hili la sehemu ya madini lipo upande wa Nyang'hwale na halipo upande wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga.
Kwa sababu hili swala lilikuwa linaendelea kufanyiwa kazi kama mlivyosema. Sasa kuna timu ambayo ilitumwa tena kwa ajili ya kufuatilia hili baada ya kuonekana kwamba majibu yaliyokuja mwanzo sio sahihi, inaonekana kuna udanganyifu na mambo ambayo hayajafanyika sawa.
Turudi tuone nini cha kufanya, kwa sababu diwani anachokieleza kwamba yeye inaonekana anaongoza kijiji kimoja kiko nusu, kwa sababu wale ni wakazi wa eneo la Mwakitolyo na wanajulikana na wanapigia kula eneo la Mwakitolyo. Inakuwaje eneo lile linapo?
Vision 2030.